Inaulizwa na Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum, linaelekezwa kwa waziri wa.
Upungufu wa dawa katika hospitali mbalimbali za serikali nchini umeleta athari kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na wilaya zake zote. Je, serikali inakiri uwepo wa upungufu wa dawa nchini? Swali litajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa mojawapo ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuboresha upatikanaji wa dawa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa umma hapa nchini. Katika kutekeleza azma hii, serikali ya awamu ya tano ilichukua juhudi za makusudi kwa kuongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 katika mwaka wa fedha wa 2015-2016 hadi kufikia shilingi bilioni 251.5 katika mwaka wa fedha 2016-2017. Aidha, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2017 jumla ya shilingi bilioni 112 milioni 198 laki 920,456 zilikwisha kutolewa na kupelekwa bohari ya dawa ili kuviwezesha vituo vya kutolea huduma za afya vya umma kupata mahitaji yake ya dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia ongezeko hilo la fedha, hali ya upatikanaji wa dawa nchini imeimarika na kumbukumbu zilizopo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto zinaonyesha kuwa hali ya upatikanaji wa dawa nchini imeimarika kwa kufikia asilimia 83. Kadhalika, hadi kufikia tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2017, mkoa wa Kagera pekee umepokea kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 150 laki 767 216 elfu kupitia fungu namba 52, yaani Wizara ya Afya, kwa ajili ya kununulia dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi.
Asante Mheshimiwa Semuguruka.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwa sasa MSD ina bohari kikanda. Je, serikali ina mpango gani wa kufungua bohari ya MSD kila mkoa ili kurahisisha usambazaji wa madawa? Swali langu la pili, serikali imejiandaaje kudhibiti upotevu, wizi wa dawa kwa watumishi wasio waaminifu katika zahanati na vituo vya afya?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza kuhusu serikali kujenga bohari za dawa kila mkoa, tuna mpango gani? Kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujawa na mpango wa kufanya hivyo kwa sababu tunaamini utaratibu wa kuwa na bohari kwenye kila kanda bado haujakwama na kwamba tunahitaji kufanya maboresho kidogo tu ili tuweze kuongeza tija na ufanisi kwenye kuhakikisha vituo vya umma vinapata dawa kadri ambavyo vinahitaji na kwa haraka kadri ambavyo inawezekana. Kwa hivyo mfumo wetu wa sasa hivi wa supply chain management tunaamini bado haujakwama na ndio maana tumeendelea kuboresha. Tulikuwa na changamoto kidogo za kifedha ambazo kama ambavyo Sisi wabunge ni mashahidi, na naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa azma yake thabiti ya kuongeza upatikanaji wa dawa kwa kutuongezea bajeti kwenye eneo hili. Kwa hivyo changamoto ya kifedha tuliyokuwa nayo ambayo ilikuwa inashusha tija na ufanisi sasa inaelekea kuondoka na mfumo wa upatikanaji wa dawa umeimarika sana. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu udhibiti. Naomba nitumie bunge lako tukufu kuwaomba wabunge wote, madiwani wote na viongozi wote kuanzia viongozi wa mikoa na wilaya washiriki kikamilifu katika kusimamia udhibiti wa mfumo wa upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu, kwa sababu jambo hili haliwezi kuwa ni la sisi tu tuliopo fungu 52 kwa maana ya Wizara ya Afya pekee, kwa sababu mfumo wetu wa udhibiti upo kwamba kwenye kila zahanati, kwenye kila kituo cha afya, kwenye kila hospitali kuna kamati ya udhibiti wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi, ambapo ndani yake kuna viongozi wa kuchaguliwa na kuna watendaji. Tatizo ni kwamba mfumo huu hausimamiwi ipasavyo. Kama ungefanya kazi ipasavyo, kwa hakika tungeweza kudhibiti wizi na ubadhilifu wa madawa ambao umekuwa ukitokea. Lakini niseme tu, kama kuna mtu ana taarifa yoyote ile ya ambapo kuna wizi ama upotevu wa dawa ambao umejitokeza, atupe taarifa na sisi tutachukua hatua haraka.
Mheshimiwa Anna Kidaria na Mheshimiwa Bulembo wa mwisho.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ugonjwa wa fistula ni ugonjwa ambao umeenea karibu Tanzania nzima. Ugonjwa huu unawadhalilisha akina mama, hususan mikoa yetu ambayo ina jamii ya wafugaji, watu ambao hawahudhurii mara nyingi kliniki. Je, wizara ina mpango mkakati gani wa kutoa elimu hii kwa kila wilaya hasa kwa jamii hii ya wafugaji?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu swali la Mheshimiwa Anna, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza ninakubaliana na yeye kwamba ugonjwa wa fistula unawadhalilisha sana mama zetu, shangazi zetu, dada zetu katika jamii, na ni jambo ambalo mwanaume yeyote ambaye anawapenda mama zetu na dada zetu hawezi kukubaliana nalo. Na mimi kama balozi wa wanawake nimhakikishie tu kwamba tutaendelea kuboresha huduma za uzazi, kwa sababu ndio kisababishi kikubwa cha ugonjwa wa fistula, ili kupunguza kesi za fistula ambazo zimekuwa zikijitokeza. Lakini mpango tulionao kwa sasa ni kutumia kliniki zetu za uzazi ambazo zipo kwenye kila kituo cha kutolea huduma za afya, kuanzia ngazi ya zahanati kwenda ngazi ya kituo cha afya, ngazi ya hospitali ya wilaya mpaka ngazi ya hospitali za rufaa, kutoa elimu kwa kina mama wote na kina baba wote ambao wanafika kuhudhuria kliniki za uzazi salama katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Sasa changamoto zinazojitokeza za tiba zimekuwepo na tunaendelea kuzipunguza kwa kuendelea kutoa ujuzi, lakini pia elimu kwa umma juu ya kuwahi kupata huduma za uzazi ili wasipate madhara yanayotokana na mchakato wa uzazi.
Mheshimiwa Bulembo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa tatizo linalozikabili zahanati nyingi nchini sio upungufu wa dawa tu, bali pia huduma kwa wamama wajawazito hususan katika wodi zao. Huduma ni mbaya, ni hafifu, vifaa stahiki hakuna. Je, ni lini serikali itahakikisha inaboresha afya kwa wamama wajawazito katika hospitali na zahanati zote za mkoa wa Kagera?
Ndio. Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kigwangalla, utoe majibu ya uhakika hapo kama balozi.
Utoe majibu ya uhakika kama balozi wa wanawake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe majibu ya uhakika kwa Mheshimiwa Halima Abdallah Bulembo kama ifuatavyo kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Jambo la kwanza, kwanza nimkumbushe Mheshimiwa Halima Bulembo kwamba kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM katika vipaumbele vitano kwenye sekta ya afya ambavyo vimeandikwa mle ni pamoja na kuboresha huduma za kina mama wajawazito na watoto. Kwa maana hiyo, na yeye kama mwana CCM mwenzangu lazima anafahamu kwamba jitihada za kupunguza matatizo na changamoto mbalimbali zilizopo kwenye huduma za mama wajawazito zimekuwepo, zitaendelea kuwepo, na ndio maana hata leo tutakapowasilisha bajeti yetu ataona tuna mikakati mahususi ambayo imejikita kwenye kuboresha huduma za uzazi kwa kina mama wajawazito. Na kwa kweli hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais mwenyewe alilizungumza pia hapa bungeni, na sisi wakati anatukabidhi majukumu haya alituagiza tulisimamie kwa nguvu za kutosha. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa hakika hatulifanyii mzaha hata kidogo. Nimhakikishie tu kwamba huduma za uzazi zitakuwa bora na yeye atajifungua salama kadri Mungu atakavyomsaidia.